Alainiwa. Nini ilituma unaacha Mungu? Nini ilituma tumaini lako linaacha kazi ya Mungu? Ni kwa sababu uliweka tumaini lako kumtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu uliweka tumaini lako kwa washiriki, ukasema hawa njoo hawa. Haukuona Mungu ambaye wanatumika naye, lakini ukawaona wao. Hatukuona ambaye Mungu iko ndani ya vyombo vyake, tukaona watumishi wa Mungu. Tunakuta mtumishi akianguka na Mkristo naye anaanguka, anaacha kanisa, anakimbia. Sababu gani? Tumaini letu liliikala ndani ya watu. Unakuta mtumishi wa Kristo akimkosea anasema nitatupa hivi, nitaacha hivi, sababu ndani mwake tumaini lake haliko kwa Mungu, lakini liko kwa Kristo.
Mungu atusamehe.
Na inasababisha kazi ya Mungu, inasababisha vitu ya Mungu, ama tumaini letu kwa Mungu lipotee na lianguke. Ni wangapi? Sababu mwingine alienda kanisani naye akamfuata, na yule alipokwazika kanisani akaacha kazi ya Mungu ama njia ya Mungu, ule mwingine naye akasema hivi, huyu ametoka, acha na mie nitoke. Sababu gani? Tumaini haliko tena. Lakini acha nikwambie, mtu anaweza acha njia ya Mungu, mtumishi anaweza ruka, lakini kama tunakomala kiroho, hatutaona ile, tutaona Mungu mwenyewe yuko mahali pale.
Amen.
Haleluya. Tutaona Mungu mwenyewe yuko mahali pale. Mwingine wakimreproche tu kidogo kwa kutokukomala, anasema na nini hata hivi yangu ya makorale sitaibaka tena, na nini hata hivi yako ya utumishi sitakuyaka tena. Sababu tumaini letu liko wapi? Acha nikwambie, gisi tuko katika hii dunia, kila mtu iko jiwe la mwenzake kukwalia yako, na hii iko mojawapo ya kufanya kwamba imani zetu ziendelee na komala. Hakuna réussite bila épreuve mdunia, hakuna réussite kwa masomo bila mtihani, hakuna réussite mahali pote pale. Hata katika ufalme wa giza pana mitihani kwa wachawi. Kifuria sasa sisi tuliokuwa watoto wa Mungu, kwa nini tukose mtihani? Na kama tunaitwa Wakristo, kwa nini mitihani ikose basi? Nini tafanya ya kwamba tukomae? Nini tafanya ya kwamba tumaini letu libakie na simama kwenye kiti cha enzi kumtegemea na kumtumainia Mungu? Ni wakati majaribu itasimama, ni wakati vita itainuka, ni wakati utaona kama hakuna kile ambacho kinaendeka, lakini unasema Bwana ni tegemeo langu, Bwana ni tumaini langu, ingawaje chochote kile sitababaika, ingawaje chochote kile sitatoka kimsimamo.
Haleluya.
Haleluya. Napenda Zaburi 23 aseme hata nipite katika bonde la uvuli wa mauti sitatikisika, kwa sababu Bwana. Haleluya. Tena Zaburi mia